Karibu Mchungaji Mngodo ambaye yeye ni mratibu wa maombi kitaifa.
Right.
Mratibu huyu ataenda kutujuza kwamba mpaka leo hii, ukizingatia kwamba amebaki masaa machache tu tukaanze kongamano letu la 16, tuambie mpaka muda huu wahudhuriaji waliojiandikisha ni wangapi, kutoka wapi? Pastor.
Yeah, kwanza ni kusalimu wewe ambaye unatazama au unatutazama tukiwa hapa katika madhabahu hii ya ukumbi huu wa maombi hapa Dodoma. Na kama ambavyo ndugu mtangazaji alivyouliza au alivyotaka mimi nizungumze na wewe ni kwamba mpaka sasa takriban tuna watu 8,300 ambao wamejiandikisha.
Wow.
Na watu hawa wanatoka kona zote za taifa la Tanzania pamoja na nje ya nchi. Unapoongea kuhusu nje ya nchi unaongea kuhusu Marekani, Canada, Uingereza, unaongea mpaka nchi kama za Afghanistan. Kuna mtu tunaye hapa, kuna watu wanatoka Kenya hapo jirani, na wengine wanatoka nchi nyingine tofauti tofauti kama Kongo. Hao wote wamekuja hapa kukusanyika na kuungana pamoja nasi ili tuweze kuhakikisha ya kwamba yale maono ambayo Mungu ameyaweka kwa watumishi wake Mwalimu Christopher pamoja na Diana Mwakasege ya kuona jamii ya Kitanzania iliyojengwa katika msingi na mifumo ya ufalme wa mbinguni ikiimarika kwa njia ya maombi na mafundisho inatimia. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukukaribisha, na yumkini inawezekana kwa sababu unaitazama hii clip wewe ina maana labda hauko pamoja nasi, lakini iwe ni chachu kwako kwamba mwaka ujao usikose kujiandikisha mapema tu, na tutatangaza utaratibu mapema sana, kwa sababu nia ni kuona Watanzania wote wakimrudia Mungu na kuliita jina la Bwana. Yes.
Ndugu mratibu, yamkini kuna anayekutizama na hajui ni utaratibu upi unaotumika ili uweze kuwa miongoni mwa hawa wanaokuja kuliombea taifa.
Utaratibu wetu ni mzuri sana. Mfumo ulivyo ni kwamba kila mkoa tunaye mratibu wa mkoa na tuna waratibu wa wilaya, na sahau waratibu wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo waratibu wa wilaya wanakusanya waombaji na wakifanya kazi pamoja na waratibu wa mikoa, wale wanaanza kujisajili kupitia hao waratibu wa wilaya. Tunatuma fomu kwa waratibu wetu wa mikoa, wanazigawa kwa waratibu wa wilaya, wanaandikisha waombaji mbalimbali, na ada huwa inakuwa sio ghali kufuatana na mazingira tulionayo. Sitaweza kukutajia ada kwa mwaka ujao kwa sababu tutakuwa tunaangalia kwanza vitu vilivyopo na kupanga ada, lakini kwa mwaka huu tulianza na ada ya 120,000 na kwa wale waliochelewa ikaongezeka kidogo tu ikawa ni 150,000. La labda nielezee kidogo kuhusu ada, sio kwamba ni hela ya kwetu tunaitia mfukoni tunaitumia, hapana. Hebu fikiria kwamba tuna watu 8,000 na watu hawa lazima walale, wale, wasafiri. Kwa hiyo unakuta kwamba hata hiyo ada saa nyingine ukiangalia haitoshi sana. Kwa hiyo huduma inazidishia hapo, au unasema ina subsidize. Kwa hiyo nikutie moyo, hebu anza kuliweka kwenye maombi hili jambo kwamba next year usikose, unganika na mratibu wa mkoa wako, na huwa tunatuma namba kwenye matangazo ambayo tunayatoa au makabrasha ambayo tutayagawa hapa, yana orodha ya waratibu wetu wote na namba zao za simu. Ukiwapigia utawapata na watahakikisha ya kwamba na wewe utakuwa mmoja wa wale ambao watajiunga na Watanzania wengi ambao wanakwenda kulitia jina la Bwana, ukuja hapa Dodoma kulitia jina la Bwana kwa ajili ya taifa letu.